Katika ulimwengu wa sasa hamna budi kufanya mapinduzi makubwa ya kiutendaji ili kuongeza ubunifu na kujenga misingi mizuri ya kujiendesha kibiashara. Ni lazima sasa mfikirie namna ya kujijenga kibiashara ili muweze kupata mapato zaidi na kujiendesha. Lakini pia hakikisheni miradi ya ujenzi inatekelezwa kwa kuzingatia ubora na ukisasa. Naambiwa kwa Kigogo inaitwa state of the art. Lakini pia mzingatie tija na gharama nafuu kadiri inavyowezekana. Serikali ilikwisha ruhusu ushirikishaji wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa kuingia ubia. Na hii ndiyo hatua itakayopunguza utegemezi wa ruzuku ya serikali ili kuweza kutekeleza miradi mikubwa kama hii katika taifa letu, na itatatua changamoto ya kuchelewa kwa utekelezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimefurahi umetangulia kulisema na mimi nisisitize, harakisheni mchakato wa kurekebisha kanuni za uanzishwaji wa wakala wa nyumba Tanzania ili taasisi iweze kukamilisha taratibu zote za kuingia ubia na wawekezaji. Katika ulimwengu wa sasa hamna budi kufanya mapinduzi makubwa ya kiutendaji ili kuongeza ubunifu na kujenga misingi mizuri ya kujiendesha kibiashara. Ni lazima sasa mfikirie namna ya kujijenga kibiashara ili muweze kupata mapato zaidi na kujiendesha. Lakini pia hakikisheni miradi ya ujenzi inatekelezwa kwa kuzingatia ubora na ukisasa. Naambiwa kwa Kigogo inaitwa state of the art. Lakini pia mzingatie tija na gharama nafuu kadiri inavyowezekana. Serikali ilikwisha ruhusu ushirikishaji wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa kuingia ubia. Na hii ndiyo hatua itakayopunguza utegemezi wa ruzuku ya serikali ili kuweza kutekeleza miradi mikubwa kama hii katika taifa letu, na itatatua changamoto ya kuchelewa kwa utekelezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nimefurahi umetangulia kulisema na mimi nisisitize, harakisheni mchakato wa kurekebisha kanuni za uanzishwaji wa wakala wa nyumba Tanzania ili taasisi iweze kukamilisha taratibu zote za kuingia ubia na wawekezaji. Uwekezaji katika sekta ya ujenzi ni miongoni mwa vipaumbele muhimu vya serikali ya awamu ya sita. Na hii ni kwa kuzingatia mchango mkubwa wa sekta hii katika pato la taifa na katika kuzalisha ajira. Kwa sasa sekta hii inakuwa kwa takriban 10% kwa mwaka na inachangia 15% ya pato la taifa. Tunafahamu changamoto bado ni nyingi katika kutekeleza miradi kama hii, lakini kupitia hadhara hii napenda kuwahakikishia kuwa serikali yenu inawajali watumishi wa umma na itaendelea kuhakikisha miradi hii inatekelezwa kama tulivyojipanga. Lakini serikali itaendelea kuunga mkono ubunifu na mipango ya taasisi kama TBA kuwa na miradi mingi zaidi ya ujenzi ili kuongeza makusanyo ya ndani na kupunguza utegemezi wa ruzuku kutoka serikalini.
Kwa ujumla, utekelezaji wa mradi huu utakuwa na manufaa makubwa sana kwa serikali kwa kupunguza changamoto kubwa ya makazi ya watumishi wa umma waliopo hapa jijini Dodoma. Aidha, mradi huu utazalisha ajira kwa wananchi wa eneo hili linalozunguka mradi huu kama vile mafundi ujenzi, mama na baba lishe, bodaboda na kadhalika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujenzi wa makazi haya utasaidia kuendelea kukua kwa kasi kwa jiji la Dodoma lililopangika vizuri kwa kuzingatia mipango miji, kuongezeka kwa huduma za jamii kwa eneo la Nzuguni pamoja na mapato ya serikali kuongezeka kutokana na wananchi watakaokaa hapa kulipa huduma mbalimbali zikiwemo umeme, maji na kadhalika.
Vile vile kupitia mradi huu wataalamu wazawa wa fani mbalimbali za ujenzi wataendelewa kujengewa uwezo wa kitaaluma kwa vitendo.